Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena ndugu mtazamaji wa kipindi cha Mtume na Nabii Hebron wa kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote, ambaye leo ninayo habari njema nyingine kwa ajili ya kukufungua wewe na kuwafungua wengine. Haleluya. Nitaanza kwa kuombea. Baba, asante, na waombea na wafungua fahamu zao, akili zao, nafungua na macho yao wakapate kujua wewe, na ili wewe Yesu kaishi ndani yao. Ninaondoa kila uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na mafundisho yote ya mpinga Kristo na ya uongo ninayaangamiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenda kufundisha somo ambalo linahusu ile sinema ya Yesu, au ile picha unayosema picha ya Yesu ambayo ni ya Brian, na wengine ya Maria wakiita Maria, kumbe sie, na wengine wakiita Yosefu, na wale wanafunzi wa Yesu ambao wameorodheshwa katika ile sinema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ulimwengu umepotea, watu wamemwacha Yesu, wamerudi sasa kuwaamini wale walio act hizo sinema. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza kabisa nataka uelewe, aliye act sinema ile ya Yesu, yeye yule sio Yesu, yule ni Mwingereza anaitwa Brian Deacon. Alizaliwa mwaka 1949 na akalirekodi mwaka 1979. Ni mtu ambaye ameoa na akaachana na mke wa kwanza, akaoa na wa pili, na wana mtoto mmoja anaitwa Lara. Bwana Yesu asifiwe. Na ni Mwingereza. Kwa mwaka huu 2015 atakuwa na miaka 67. Sasa nataka nikujulishe ndugu mtazamaji na msikilizaji, ukiangalia vitu hivyo vyote, huyo tayari sio Yesu. Yesu hakuoa, Yesu hajazaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu tu aliyeact. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mpaka sasa hivi mwaka huu yuko hai, lakini nia yake yeye haikuwa mbaya, lakini wanadamu wamemfanya yeye kuwa ni Yesu. Yamkini hata wewe nyumbani kwako sasa hivi iko hiyo picha unasema ni ya Yesu. Ninakuambia huyo sio Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kanisa limepoteza mwelekeo. Leo hii kanisa ndio hizo picha wanafundisha makanisani, baadhi yao tukazijua ni kwamba ni za Yesu, kumbe ni picha za Brian ambaye ni Mwingereza. Katika ile sinema ya mafundisho ya Yesu waliekti Waingereza na baadhi wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu sasa hivi sisi, kwa mfano ukiona sijui mtu ameekti anaitwa Petro, unaona ni Petro. Ninakueleza habari njema. Yesu mimi nimemuona, sura yake namjua. Hana picha yoyote hapa duniani. Na zaidi huwezi ukampiga picha Yesu. Yesu yule ni nafsi ya Mungu. Wala hata kumchora haifai ukasema huyu ni Yesu. Ni dhambi. Embu atokee mwanadamu anaweza kumchora Mungu. Lazima watu wawe makini na kumtetea Bwana Yesu. Yesu hawezi kuchorwa hata macho. Ni sawasawa umemchora Mungu, kwa sababu ndani yake yeye uungu uliishi katika ule mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iko habari njema. Sasa hivi mambo yameharibika. Nitaanza kuanza kwa jina hilo la Brian. Kama nilivyokwisha kusema ni Mwingereza. Sasa watu wengi na makampuni wametengeneza picha, wanasema Jesus picture, picha za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukienda kwenye baadhi ya makanisa utaona hata kwenye madirisha wanasema picha ya Yesu. Sio picha ya Yesu, ni ya Brian. Na zaidi picha hiyo hiyo ya Brian ikatengenezwa sehemu nyingine inafanya namna hii. Ile ni sanamu ya Brian. Yesu hana sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu nyingine utakuta tena hiyo hiyo picha ya Brian inakaa namna hii, imewekewa kibakuli cha kutolea sadaka. Sasa watu wanafikiri ile ni picha ya Yesu, sio ya Yesu, wanakwenda kwenye sanamu. Nataka nikuulize, nimekuambia Yesu aliondoka miaka 2000 iliyopita, kulikuwa hakuna picha, hakuna kamera. Haleluya. Sasa mwaka 79 ndio ameirekodi hiyo. Huyu yeye si Yesu. Yesu yuko mbinguni. Lakini nataka nikueleze habari njema. Sawa sawa unavyoangalia katika hii picha unayoonyeshwa hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiyo Brian. Sasa huyu sio Yesu, huyu ni mwanadamu, ni raia wa Uingereza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ni makosa na ni dhambi unapoichukua picha ya mtu. Wengine wanalala nazo, wengine wameweka kwenye cheni zao, picha za mwanadamu. Hapana, huyo sio Yesu. Ninawaeleza mataifa yote hapo mmepotea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe namfahamu Yesu, lakini siwezi kutumia fikra zangu niseme sura yake iko hivi. Kwanza ni dhambi. Yeye ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitakuja kueleza tena na yule mtu mwingine ambaye anaitwa Maria, ambaye ni mama yake Yesu. Sasa hapa duniani watu wengi wamekuwa wakiona ni picha ya Maria. Ninawaeleza huo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Yule ni mwanamke anaitwa Rivka Neyman. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule ndio aliact kama Maria, kama mama yake Yesu. Sasa badala yake sasa hivi watu wamebaki na picha za Rivka wakiona ndio mama yake Yesu. Wanaziabudu, wanazibusu, wanazikumbatia na wametengeneza mpaka sanamu ya huyo Rivka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sasa ile sanamu imekuwa sasa ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe amesema msiabudu sanamu wala sifananishi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii makanisa yametengeneza na vibakuli, unakuta kuna kakijumba wamemjengea Rivka. Bwana Yesu asifiwe, alafu anaita Maria. Ninawaambia ni uongo, acheni kupoteza watoto wa Mungu. Yesu anarudi na shetani amemnyanyulia Mungu mabango kupitia hizo picha. Bwana Yesu, kwanza ni uongo, umeabudu uongo. Halafu unamsingizia yeye ndio Maria. Ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongea tena kuhusu baba yake Yesu. Aliyecha anaitwa Shiloh. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu yule Shiloh ndio wanamuona Yosefu. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe, Yusufu alikufa hata kabla Yesu hajaondoka hapa duniani. Ndio maana hata wakati wa maziko ya Bwana Yesu baba yake hakuonekana, alionekana mama yake tu ambaye ni Maria. Sasa leo hii watu wanamfanya Maria ndio Rivka. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu ndio Shiloh. Hapana. Nataka uelewe mtoto wa Mungu. Mambo yameharibika, Yesu anakuja, kanisa limepoteza mwelekeo asilimia kubwa, na wengine wanajua, wengine hawajui. Lakini nyinyi hata watumishi ambao mnajua ukweli, semeni ukweli, msipigwe upofu. Mnaponyamaza kimya, ina maana kwamba nyie shetani amewazidi nguvu ya kuacha kuzungumza ukweli na watu wanapotea. Watu tazama manyumbani mwenu, madirishani, tazama kwenye magari, utakuta picha ya Rivka mtu ameweka kwenye gari anasema ni Maria. Wapi huyo umemweka Mwingereza? Huyo sio Yesu, wala haina nguvu yoyote, haina baraka yote, ni uchafu mtupu. Na waeleza sawa sawa na picha ya bwana yako, ya mama yako, ya mjukuu wako, mjomba wako, ya mtoto au ya mtumishi yoyote, au mfalme au rais, vile inavyoning'inizwa haikusaidii kitu, wewe unaiangalia tu. Sasa rudini kwenye neno la Mungu, twende katika kiroho, si kuweka hayo mambo ya watu walio act hiyo picha ya sinema ya Bwana Yesu. Ndio walikuwa wanafundisha, lakini kwa nini kuwaita wao ni Yesu? Kwa nini kuwaita Maria? Tayari mmesha, unajua ukiamini uongo tayari umepotea. Ukishikilia uongo tayari umepotea. Na hii sababu ya viongozi vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina lingine, kuna yule mama ambaye alikuwa mwanamke kila wakati yuko na Bwana Yesu, Maria Magdalena. Aliekti anaitwa Talia Shapira. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii ziko picha za Talia Shapira, watu wanasema ndio Magdalena. Ziko picha pia za kina Yohana, kina Bartimayo. Hao wote ni Waisraeli na Waingereza walioekti sinema hiyo. Ninayo habari njema sawa sawa na uangalie katika hizi picha. Picha zote hizi unazowaona, hawa si mitume wa Yesu wale wa kwanza. Hapana, hawa ni Waingereza na Waisraeli. Haleluya. Haikupasi kuweka matumaini yako hapo. Wako zao juu mbinguni, wala wafanani hata kwa chichembe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa shetani kupitia picha hizo amewakamata watu. Watu wanaona ndio Yesu, na watumishi wasemi kweli. Baadhi yao wanajua kabisa. Na watumishi wengine wanakuta zile picha za Brian Deacon wanaenda kuzibusu. Sasa matokeo yake yule mwanadamu kama mwanadamu, yeye aliyekiana kosa. Unavyoenda unakuwa umefuata kuabudu mzimu. Sasa ni wangapi wa Kristo wanasema hawaabudu mizimu, na wengine wameokoka lakini pasipo kujua wanaabudu mzimu. Kwenye gari angalia, yuko mzimu. Kwenye pete utakuta picha ya Brian. Kwenye pete utakuta picha ya Rivka ambaye anajiekti Maria. Wapi wewe? Tupa hayo mavitu. Tupa, yanakunajisi, hala hayafai. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa Yesu kuinuliwa, injili ile ya kweli. Sasa ukiangalia hao walio act leo ndio wanaitwa hivyo. Hamuoni kwamba ulimwengu umepotea? Na shetani zaidi anawapoteza wana wa Mungu na kumnyanyulia Mungu bango. Tazama wanamuona Brian ndio Yesu, tazama wanamuona Rivka ndio Maria. Hapana, hao ni wanadamu kama Mungu alivyokuumba, hawapasi kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa leo hii watu watakwambia nimelala nikamuota Yesu, kumbe amemuota Brian. Oh, nimetembea nikakutana na Maria, kumbe nimekutana na Rivka. Sasa elewa. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nimemuona Petro. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni habari njema. Mimi Yesu amenituma kueleza watu ukweli. Wewe unayesikia utapona. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unakuta Christmas wanasema ni familia ya Yesu, Maria, Yosefu, nani na nani. Na sura zao kumbe ni Abrani, Rivka, Shiloshi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanakaa pale, wanaenda kutoa sadaka, wanaenda kutoa kadi, sijui vinyota nyota. Ninawaambia yale ni matambiko. Sasa kinyume chake kwenye ulimwengu wa roho mnapeleka kwa mapepo. Inatakiwa wakati wa Christmas wewe mshukuru Mungu, hakikisha umeokoka, umefurahi na Bwana Yesu katika ulimwengu wa roho, sio kwenye kimwili. Yesu alisema yeye anaondoka, atatumia Roho Mtakatifu ambaye atatuongoza. Yuko wapi huyu Roho Mtakatifu anayesimamia kweli? Wakati ukiona huu ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa injili hata na Ukristo wako una mashaka. Una sanamu. Biblia imesema usiabudu sanamu. Tazama nyumbani kwako hakuna hizo. Tazama mlangoni mwako, tazama getini kwako. Kanisa lenyewe unaenda kuangalia kuabudu iko hiyo sanamu hiyo ya Maria. Inaitwa Maria. Wakati ni picha ya Rivka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itoe itupe. Watu wengi wamekosa baraka kutokana na hizo picha. Hata mimi nilikuwa sijui. Lakini Yesu baada ya kuniita na kunifundisha na Roho Mtakatifu na serikali ya mbinguni, maana mimi nilikuwa sijui chochote, na nakueleza zaidi utaingia katika website yangu www.prophethebron.org. Ingia katika link na blogu, utajifunza mengi ya kukuweka kweli. Sasa hivi kweli imeondoka. Uongo ndio umejaa, na unaposhiriki uongo tayari na wewe unanyanyuliwa bango ya ulimwengu wa roho kwamba Mungu huyu amefuata uongo wangu. Ni wengi ambao wana hizo sanamu, ni wengi ambao wana hizo picha wanaziabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haifai. Wewe angalia sinema, jifunze kama kumbukumbu basi. Hacha kuweka imani yako kwenye pete, hacha kuweka imani yako ukutani hizo picha. Bwana Yesu asifiwe. Tena hata aliact huyu Brian kipindi hicho anaact, nawaambia hivi, alikuwa ni mnywaji wa pombe maarufu, anapiga kinywaji kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa leo hii huyo unamhitaji Yesu? Ana dhambi kama wewe. Haya, huyo Rivka mwenyewe sio mwanamke aliyebarikiwa. Leo hii ndio mna sura ya huyo Rivka, mnasema mama mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sura ya tena ya Talia Shafira, nasema ndio Maria Magdalena. Wapi? Huyo ni pepo. Hata hao waliwekti jamani, nia yao ni nzuri kufundisha, lakini matokeo yake shetani akajipenyeza hapo, akaingia, watu wameweka imani zao hizo. Kasome kitabu cha Luka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utajifunza, ni inatosha kujua neno. Usiwe na mambo ya kuchanani sura. Ita ile siku ndio maana wengine wanasema matokeo na Yesu kama matokeo na mzimu. Yuko. Na shetani unapofuata uongo kwenye ulimwengu wa roho, anawachukua, anawapeleka kuzimu. Anapowapeleka kuzimu, zile picha zimekaa kwenye fahamu zenu au zako, na unakuta na mtumishi anatembea, tumbariki Brian. Huyu ndio Yesu. Wapi? Msidanganye watu. Na wewe ambao ulipotea, toa. Ukivaa picha ile tayari ni mzimu, na shetani anajua, na Yesu kwako wengine, na habari njema kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yameharibika, Yesu anarudi. Mkae vizuri watoto wa Mungu, muokoke, msigombane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanawadanganya hakuna wokovu, ni waongo, wamebaki sana picha za Brian makanisani na kwenye vipete. Bwana Yesu asifiwe. Haikusaidii, hakuna picha ya wale mitume yoyote, hakuna picha hata ya Yeremia, hakuna ya Selemani, hakuna. Zimetoka wapi sasa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msikubali kuendeshwa kwa kupigwa upofu. Huo ni upofu. Imani yako iko wapi wewe? Mimi ninamwamini Yesu na wewe unamwamini Yesu. Haya, umeshawahi kumuona Yesu? Nikuulize. Mimi pia nilimwamini, lakini nilikuwa sijawahi kumuona. Lakini kutokana na mafundisho nilifundishwa kanisani, nilifikiri ndio yeye. Mpaka Yesu akaniambia, Hebron, mimi siko hivyo. Yule ni mmoja wa mwanadamu ambaye Mungu amemuumba. Lakini yeye haitwi Yesu. Anaitwa Yesu. Nikuulize swali. Alisulubiwa msalabani? Alikufa akapaa akafufuka? Haya, huyu ameoa na ana mtoto. Yesu ana mtoto alizaa hapo? Lazima muelewe. Bwana Yesu asifiwe. Hao wengine wanasema mimi ndio Maria, ambao ni Rivka, huyo mama.
Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize, yeye alibeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Mnaiba uthamani wa watoto wa Mungu waliokwisha maliza kazi ya Mungu wako mbinguni. Wacha Yesu anarudi. Hiyo ni dhambi kubwa sana, na kila kanisa fanya lina dhambi kubwa sana ya kuabudu sanamu. Hata na wewe una dhambi kubwa sana ya kushika hilo. Toa kama ulikuwa ujui, utupe tena uchome. Bwana Yesu asifiwe. Mizimu ndio imejaa kwako. Unajua mzimu wa Brian? Unajua matambiko ya nyumbani kwao? Unajua matambiko ya kina Rivika ambao wanajiita Maria? Bwana Yesu asifiwe. Unajua matambiko ya kina Shalia Shapira ambaye anajiita Maria Magdalena? Labda kwao ni walevi, hawampendi Mungu. Mfano kitu kama hicho, ni wapiganaji. Wewe umeikumbatia hapo, wewe ndio maana mabaya yanakupata. Angalia hizo picha zote zinazopita hapo. Hao ni wanadamu kama wewe. Uwe Mwingereza, uwe Mjapani, uwe Marekani, uwe Mwafrika. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti ni rangi tu. Ila Yesu yeye yuko mbinguni, wala sura yake haiko hivyo. Haiko hivyo. Siku ile ukibahatika kwenda mbinguni utamuona. Ndivyo utaona kwamba ulimwengu ulivyopotea. Mambo yameharibika. Mnabusu picha za watu kama vile picha yangu ibusu au ya mke wako, ya ndugu yako, ndio hivyo. Sasa makanisa hizo zamani yamekufa na Yesu akanyagi mahali kama hapo, hata muite si kwake, kumebakia mizimu, majini na mapepo. Mungu awabariki zaidi. Karibu katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi. Utaombewa mengine na kufunguliwa na kukaribisha uokoke. Yesu anarudi. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua. Bwana Yesu, nimeujua ukweli, ninatoa hizi picha zote, kumbe ni za watu walio act na sio wewe wala si kina Maria halisi, ni uongo mtupu, ni watoto wa Mungu. Zikanajisi, najitenga na mizimu yote na tabia zao, na Yesu niongoze sasa. Na mimi ninakuombea Mungu akufunike. Amen. Kwa damu ya Yesu.